Utakuwa na wakati wako pia kuuliza, lakini nikwambie tu tupo na Daktari Kilanga. Yeye atajitambulisha vizuri majina yake, lakini ni daktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Jina lake bahati nzuri amenifundisha na kwa kutumia ile mbinu ya Cuba, Marcelio.
Karibu.
Marcelius, Dr.
Yupo hapa.
Marcelius Kilanga, Marcelinus, samahani, Marcelinus Kilanga.
Mwache yuko hapa.
Si ndivyo dokta?
Yaani ni Mangi.
Ndio.
Karibu tukufahamu kwa majina yako kwa usahihi wake na nafasi yako kama kipo ambacho tumekiacha. Karibu.
Mi kwa majina naitwa Dr. Marcelinus Jarvis Kilanga, ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa fahamu na ubongo, mishipa ya fahamu, ubongo na uti wa mgongo, kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila. Nimefika hapa leo kwa ajili ya kujaribu kuwapa elimu na kuhusiana na magonjwa haya yanayohusiana na ubongo na mifumo wa fahamu ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakituathiri sisi, kwa sababu imekuwa ni kama trend kwamba tumeanza kuwa tunapata hizi changamoto za magonjwa haya ya mfumo wa fahamu hasa hasa kiharusi. Kwa hiyo tuko katika campaign ya kujaribu kuwaelimisha watu kuhusiana na dalili za hiyo changamoto ya kiharusi pamoja na zile wanasema madhara ya hicho kiharusi pamoja na mambo mengine yanayohusiana na magonjwa ya mishipa ya damu pamoja na moyo pamoja na hiyo na hiyo ubongo. Kwa hiyo tunaenda navyo kwa pamoja kwa sababu vinahusiana.
Vinahusiana. Dr. Kilanga, natamani tuanzie hapa. Niliambiwa kwamba sasa hivi vijana kundi kubwa sana linaathirika na magonjwa haya. Nasema hivi kwa kushtuka kidogo, kwa sababu kwa miaka ya nyuma magonjwa kama haya ilikuwa ni magonjwa umri ukiwa unaenda jioni jioni ndio unasikia babu fulani, bibi fulani. Ni kweli kwamba vijana pia wamekuwa wahanga wakubwa kwa magonjwa haya ya kiharusi?
Ni kweli, kwa takwimu za sasa hivi inaonyesha kwamba wanaoathirika zaidi na magonjwa haya wako katika umri wa miaka 40 mpaka 60, ambao ndo ule umri wa utu uzima ambao ni young adult, tunaenda mpaka kwenye uzee, lakini bado hatujafika. Na wanaathirika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu nadhani ya mtindo wa maisha ambao tumeuchukua, tumeanza kuishi, na nadhani hapo ndo tunatakiwa tujaribu kuwaelimisha jinsi ya kujaribu kujiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikawa visababishi vya wao kupata matatizo hayo ya kiharusi katika umri huo mdogo, hasa katika nchi zetu ambazo zinaendelea na nchi za kipato cha chini.
Daktari, miongoni mwa vitu tulikuwa tunazungumza hapa leo ni madhara yatokanayo na pombe, na mtaalamu mmoja akawa amehusianisha athari za mtu ikiwa atakunywa kupitiliza au matumizi yasiyokuwa na kiasi ya pombe pia ni chanzo cha magonjwa haya ya moyo. Na kutoka kwenye hiki kiharusi tu ambacho tunakizungumza hapa, ni kweli kiasi gani kwamba kama mtu hatazingatia, kwa sababu hata kwenye hivyo vinywaji waga wanaeleza pale kwamba huruhusiwi kunywa chini ya miaka 18, kunywa kistaarabu. Ikiwa mtu ataacha huo ustaarabu, ni kuna uhusiano kweli na haya magonjwa?
Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya magonjwa ya kiharusi na magonjwa yanayohusiana na mishipa ya damu na unywaji unywaji wa kupitiliza wa pombe. Kwa hiyo ni one of the ni risk kubwa ya kupata hayo magonjwa ya mfumo wa Mfumo.
Samson. Nisaidie kumhisani kidogo.
Okay.
Yeah, asante.
Ngoja, ni hapa.
Asante dokta.
So ni kweli kuna athari kubwa sana zinazosababishwa na unywaji wa pombe usio kuwa wa kistaarabu kama ambavyo umesema ndugu mtangazaji. Na hiyo ni moja, lakini kuna mengine pia, unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara na matumizi yasiyo sahihi ya vyakula. Sasa mtu anakula chakula bila kuzingatia diet ile ambayo inatakiwa, kwa sababu ya anakula vyakula vyenye wanga sana, sukari nyingi, alafu hafanyi mazoezi, anakaa muda mrefu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikakusababishia ukawa na katika hatari ya kupata magonjwa ya mishipa ya damu ambao ni pamoja na kiharusi pamoja na shambulio la moyo. Kwa Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda pamoja.
Mm.
Na ndio maana tunajaribu kuwaelimisha kwamba unywaji wa pombe hauko.
Sasa Daktari, mtuambie jambo moja, ukizungumzia kiharusi,
Naam.
cha kwanza unazungumzia jambo ambalo haliponi, yani mtu akishapatwa na hiyo issue.
Kwani haiponi?
Ndio nauliza.
Ah.
Oh, kiharusi ni tatizo ambalo linatokana na kuharibika kwa sehemu ya ubongo kwa kukosa either damu haijaenda sehemu ya hiyo ya ubongo kwa sababu ile mishipa imeziba kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ile sehemu ambayo inahitaji oxygen na nutrients zingine inakuwa imepata shida. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba zile seli zinakufa. Kwa namna nyingine kinaweza ikatokea labda mshipa wa damu ambao unapeleka damu sehemu fulani umepasuka, damu ikavujia ndani. Kwa hiyo ni za aina mbili ya hicho kiharusi. Kwa hiyo sasa inapotokea hiyo shida ni kwamba zile seli huwa zinakufa. Inategemea sasa na ile stage ambapo mtu
Mm.
yani ile kwa kiasi gani zile seli zimeathirika. Sasa ndio maana tumekuja hapa kwa ajili ya kujaribu kuwasaidia watu waweze kuelewa muda gani wafike hospitali na kwa vitu gani ukiviona utatakiwa uje hospitali
Bila kuzingatia umri.
bila kuzingatia umri, kwa sababu tunajua riski ya hayo magonjwa yanaanzia umri gani hasa.
Mm.
Lakini unapopata hicho kiharusi, una zile seli ambazo zimeweza kufa, hatukuweza kuziwahi zikawa zimeokolewa, huwa unabaki na kama kovu kwenye ubongo pale palipopata shida. Yani zile seli zikifa zimekufa. Kinachofanyika ni kwamba unapokuja kutibiwa, tunajaribu kusaidia zile seli zingine ambazo tumeziwahi ziendelee kufanya kazi vizuri, kusudi kama utapata athari usipate athari kubwa sana kwa sababu ya hiyo kiharusi. Kwa hiyo hiyo sehemu mara nyingi kama kovu litabaki kwenye ubongo, matokeo ya hilo kovu yanategemea sasa na kwa kiasi gani hizo seli kwa ukubwa gani zimeathirika, na umewahi kwa muda gani, na baada ya hapo umefanya nini.
Mm.
Kama ilikuwa una pressure kubwa au damu imevujia, je, umeweza kucontrol hizo pressure na umeweza kurudi katika hali yako ya kawaida, labda unafanya mazoezi na umeweza kupata tiba ambayo inakusaidia ili kusudi angalau kurudisha kwa namna fulani ile uwezo wako wa kutumia kile kiungo ambacho kimeathirika kutokana na athari ya ile sehemu ya ubongo ambayo imeharibika, kwa sababu ubongo una control kila kitu kwenye mwili wako.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sehemu inategemea sasa na kwa kiasi gani umeathirika, lakini lile kovu litabaki.
Ndio. Mm.
Jinsi gani umewahi hospitali na umepata matibabu kwa namna gani ndio itapelekea wewe utakuwa na matokeo gani ya either kutembea vizuri au utatembea ukiwa na chechemea au utakuwa kabisa huwezi. Kwa hiyo kupona kupo kutegemea na stage uliokuja hospitali na ile ukubwa wa ile tatizo.
Mm.
Ndio.
Haya, tuanze sasa kujua tunakumbushwa kwenda hospitali tukiona nini, au mi nikiona nini kwa ndugu yangu au kwenye mwili wangu nianze kusema hii ni ishara za hatari.
Okay, kuna vitu vya kuzingatia hasa tunataka kuweka msisitizo. Kuna kakifupi tumekatengeneza kanaitwa upesi. Kile upesi tunasema ile uso umeanza kuwa na ganzi upande mmoja au sehemu moja ya uso, unaanza kuona kama kuna ganzi. Hiyo ni U, yani hiyo ni U ya kwanza.
Mm.
P ni kupooza kwa aidha mkono mmoja au mguu, kimeanza kupooza. Ukiziona hizo dalili haraka sana unakuja. Nyingine ni kuna ile una kuongea, mtu anapata shida katika kuongea au anaanza kusema mbona alikuwa anatamka maneno kwa uzito, ulimi unakuwa mzito. Hiyo ni dalili nyingine ambayo inabidi ukiiona haraka sana unakwenda hospitali.
Mm.
Alafu hiyo C ya mwisho upesi ni kwamba ile C piga simu, ile P upige simu. Yani kupiga simu tunasemaje? Hizo dalili za kwanza ni yale matokeo, ni zile dalili ambazo ni za kwako unaziona. Ukianza kuziona hizo tatu, ukianza kuziona uso unakuwa na umepata kama ganzi au kupooza, mikono au mguu, ulimi au maneno yanatoka kwa shida. Alafu nyingine ndio hiyo, ukiziona hizo Basi tunakwambia piga simu. Sasa upige simu kwa sababu tuko katika mchakato wa kuandaa utaratibu wa kuandaa wa kupata ile namba ambayo itatumika kwenye ukipata shida unaweza ukapiga moja kwa moja.
Unapiga.
Lakini bado hatujafikia hiyo hatua, lakini tuko kwenye mchakato kwa sababu kwenye nchi zingine zilizoendelea wana huo utaratibu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa sisi tuko tunaandaa huo utaratibu. Sasa kupiga simu tunako kuongelea kwa sasa ni kwamba utafute sehemu ambayo unaweza ukapata msaada, ya piga simu kwa ndugu au rafiki au sehemu yoyote ambapo unaweza ukaenda hospitali kwa haraka kwa ajili ya kuona.
Msaada.
Na hospitali zetu nadhani sasa hivi Tanzania kuna hospitali nyingi zimewezeshwa, hata hospitali za mkoa zote zina CT scan. Kwa hiyo hata kama hauko kwenye mkoa, lakini unaweza ukapiga simu kutafuta msaada ambao unaweza ukafika kwenye kituo cha afya au hospitali. Daktari yoyote ambaye akiona hivyo vitu wako wameshapata ile uzoefu na mafunzo kwa kiasi fulani, wanaweza wakaona kwamba hii kitu tunaweza tukatibu kwa namna fulani kulingana na uwezo tulionao kwa wakati huo. Kwa hiyo unaenda haraka sana kwenye hospitali. Kwa hivyo ndio tunaweza
Vitu hivyo.
Mm.
Naliona swali hapa. Kiharusi kinarithishwa, kuna magonjwa tuko tunajua ya kurithi.
Hapana.
Ye kipo kwenye genetics.
Na kiambukizi.
Kuambukiza sasa. Ehe, tuende kwenye hiyo, kwenye mfumo wa genetic. Kuna uhusiano?
Kiharusi hakiambukizwi, wala huwezi ukasema unaweza ukarithi, ingawa kuna kitu kinasema haya magonjwa yanayo ambayo hayaambukizwi ni yako mengi. Kiharusi ni matokeo ya magonjwa ya pressure ambayo haijawa controlled. Ukiwa na magonjwa ya ile pressure ambayo ni shinikizo la damu, ukiwa na sukari unaweza ukawa katika hatari ya kupata kiharusi. Kwa hiyo hivyo vitu viwili vinaenda pamoja. Sasa wale ambao wana hatari ya kupata hayo mambo mawili, hasa hasa mambo mawili, kisukari na shinikizo la damu, hayo yanaweza kwa namna moja au nyingine, kuna asilimia za watu kurithi hiyo, kuwa na pressure na kuwa na kisukari.
Mm.
Kuna asilimia za kurithi kutoka kwa wazazi, ile trend ipo.
Mhm. Mm.
Sasa ukiwa na hayo, kwa sababu kiharusi ni matokeo ya kuwa na shinikizo kubwa la damu la muda mrefu ambalo labda kwa namna moja au nyingine halijawa controlled, halijatibika.
Ah. Okay.
Kwa hiyo yale mambo au kuwa na kisukari. Kwa hiyo kiharusi ni matokeo ya kuwa na kitu kingine chini ambacho ndio pressure pamoja na nini na kisukari ambayo ndio.
Okay. Kwa hiyo ukitaka kusema nani yuko hatarini kupata kiharusi?
Mtu wa kwanza aliye katika hatari ya kupata kiharusi ni mtu ambaye ana shinikizo la damu ambalo hatumii dawa na hajishughulishi katika kujaribu kupunguza uwezekano wa kupata madhara ya hiyo shinikizo la damu.
Mhm. Mhm.
Mtu mwingine ni mtu mwenye kisukari ambaye sukari yake hajatibiwa vizuri.
Okay. Mm.
Mtu mwingine anaweza ni mtu ambaye ana tatizo la moyo. Tatizo la moyo kwa sababu moyo ni sehemu ya moyo pamoja na mishipa ya damu.
Mm.
Mtu ambaye ana tatizo la moyo yuko katika hatari ya kupata kiharusi, hasa kama moyo haujapata matibabu kwa usahihi sana.
Kiharusi.
Kwa hiyo na vitu vingine vipo, lakini hivyo vitu vikubwa vinaweza vikakusababisha ukapata kiharusi.
Vinaweza vikanena.
Kwa sababu kiharusi ni just ile matokeo ya mambo mengine chini ambayo hauja control.
Mhm.
Mtaalamu mmoja alisha kunielewesha, ngoja nione kama nitaelewa tena hii, kwamba kiharusi ni matokeo kama ambavyo umesema, lakini huwa hayaji ghafla, vimegawanyika. Yani kiharusi kina types zake. Unaweza ukapata leo kidogo ukaondoka, ngoja ukapata tena ikaja tena yenyewe ndo full. Kuna ukweli kiasi gani kwenye hili daktari?
Kiharusi kipo cha aina mbili kama nilivyokuwa nimetangulia kusema mwanzoni. Kuna aina fulani ya kwanza ya kiharusi ambayo ni kwa asilimia nyingi ni ile ambayo mshipa wa damu unaziba kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo naweza nikazitaja hapo baadaye. Kwa hiyo ile sehemu ambayo inapokea damu inakosa kwa sababu kile kimshipa cha damu ambacho kinapeleka hiyo damu kinakuwa kimeziba. Hiyo inaitwa ischemic. Kwa hiyo hiyo ni moja. Aina nyingine ni hiyo ambayo inasababishwa na mshipa wa damu Umepasuka. Ndio hiyo tunarudi kule ambapo pressure imekuwa kubwa sana, labda mshipa umepasuka, kwa damu imevujia kwenye ubongo.
Oh.
Sasa kwenye kujibu swali lako kwamba inaweza ikaja kidogo kidogo baadaye ikaja kubwa, ni kwa sababu nadhani ni jinsi ambavyo inatokea. Unaweza ukawa umepata kamshipa kameziba kwa kiasi kidogo au kwa sababu ambazo nimezitaja huko mwanzoni, alafu unajua mwili wao una jinsi ya kureact kwa namna moja, kwa sababu ule mshipa unaziba kwa sababu kuna kama clot, yani damu inaganda kidogo ndani ya mshipa wa damu, alafu kile kiclot kile ukijikata damu ikidondoka chini unaonaga kama baada ya muda inakuwa nyeusi, inaganda.
Ya kureact. Inaganda.
Sasa kuna visababishi vingi inaweza vikasababisha damu ikaganda kwenye mshipa wa damu, ikiwemo hiyo pressure iliyokuwa kubwa, tatizo la moyo kwamba moyo haupeleki damu vizuri, alafu ikasababisha ule upitishaji wa damu ukawa sio mzuri, ikatokea ikaganda. Kakiganda kale kakaziba kwenye huo mshipa wa damu, hiyo unapata kiharusi. Sasa inategemea, je, kamekaa kwa muda wote au kuna muda kamekaa kakaja kakatoka tena au kakayeyushwa na hizo nani mwili unavyo react. Sasa unaweza ukapata kidogo, yani ukatokea kidogo tu baadaye zikaondoka zile dalili, na inategemea unaweza zikaondoka dalili, lakini au zikaondoka ukabaki na matokeo kidogo, au inaweza ikatokea ikawa kubwa sana ikaathiri sehemu kubwa ya ubongo ukabaki na tatizo.
Yes.
Kwa hiyo inategemea imetokea vipi.
Okay.
Hasa hasa kwa mfano hiyo unayoiongelea kwa inatokea kidogo kidogo, ni hasa wanaokuwa na pressure ambayo hawajaicontrol vizuri, ikipanda sana inatokea, au ana tatizo la moyo ambao moyo unapokuwa unapiga mapigo yake yale yanatakiwa yawe smooth na yanatakiwa yawe kwa mpangilio. Isipopiga vizuri na moyo ukawa unafeli, damu inaweza isiwe inatembea vizuri. Kwa hiyo ikawa inatengeneza kama kiklot, inaganda.
Inaganda.
Ikiganda inapelekwa juu kwenye ubongo, kwa sababu mishipa ya damu inaenda kwenye ubongo kutoka kwenye moyo. Mishipa mikubwa ya kwanza inaanza kwenda kwenye ubongo. Kwa hiyo itaenda vizuri kwa sababu mshipa ni mkubwa. Kakiwa kadogo kataenda, kakifika juu kule kuna mishipa inakuwa midogo midogo, sababu unavyoenda unapeleka sasa mkubwa unaweza ukapokea ukapitisha, lakini kule ambapo unapeleka kwenye ubongo wenyewe ni kama vimizizi vidogo vidogo ambavyo vina penetrate kwenye zile seli za ubongo.
Kanaziba.
Sasa vile vimishipa vidogo ndio vinapata athari, vinaziba na vile vikloti. Kwa hiyo unashangaa unapata athari kwa sababu ya hiyo kitu.
Na dokta
Unajua Sam, kwa nini nimeuliza? Nikiwa na umri, nikiwa mdogo, nikiwa sekondari, nishawahi kupata changamoto. Sio nimewahi kushare nini?
Ya. Hujawahi.
Nimeshawahi kupata, niliwahi kupigwa na wakashtua msuli huku. Baada ya muda mkono ukafa ganzi, baadaye nikawa huku hakuchezi. We, nitawasimulia siku nyingine mamangu alivyochanganyikiwa. Lakini baada ya muda nilienda clinic, wakanipa dawa, wakaniambia umeshtua. Kwa hiyo leo ulivyozungumza kwamba vinazibaga, ndio nilikuwa tunataka kujua kwamba hivi kilikuja kitarudi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kumbe inaweza kutokea tu vikaziba, taarifa kidogo.
Kikaacha. Lakini kinaweza kikaziba, kikakaa, alafu kukatokea kwamba kimeziba sana au imekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata baadaye ukija kikatoka au kikayeyushwa, tayari pale zile seli zimekosa ile oxygen na zile nani zingine, kikawa kimekufa, kwa sababu seli zina dakika kama 4, dakika 4, dakika 4 tu mpaka 10 tayari seli zinakuwa
Naam.
Narudi.
zimekufa, zimeanza kufa. Sasa zinakufaje? Kwa sababu zina seli ni nyingi, zinakuwa ni billions, zinaweza kuwa zimekufa labda 100,000, kutakuwa na athari kidogo, inaweza kufa milioni. Kwa hiyo inategemea.
No.
Nishaanza kuogopa. Hey, doctor.
Na Dokta Samani, tunazungumzia tatizo linalokuwa kwa kasi ama
Ya, linakuwa kwa kasi hilo tatizo la kiharusi, kwa sababu tukiangalia tumebadilisha utaratibu wetu wa kuishi, tunatumia sana, tunakaa, yani utaratibu wetu kuna kitu kinaitwa urbanization imekuwa kubwa sana all over the world.
do.
Yes.
Lakini sasa kwenye nchi zinazoendelea watu wametoka kwenye maisha yao ya asili, wamekuja kuishi maisha ambayo kidogo hatufanyi mazoezi sana,
Tena doctor, sorry hapo kwa kukatisha. Utusaidie hapo wakati unajibu. Zamani walikuwa wanakula hizi wanga ambazo tunaambiwa sasa hivi usile. Walikuwa yani maboga, Viazi vitamu, tena walikuwa wanakula mavitu mengi zaidi.
Wanabugia. Maugali.
Maugali kwa tena sio kwa ugali, ugali likubwa.
Kule Mwanza walikuwa wanasonga ugali mdogo, wanakula kwanza ili wapate nguvu ya kusonga ugali wenyewe.
Ehe, twende dokta, tuhusianishe hapa.
Nadhani huu mtindo wa zamani na wa sasa tuko tofauti kidogo. We kwa mfano umekula ugali wako hata kama ni kidogo, lakini umekuja umekaa studio. Umekaa unakula kiyoyozi, umetulia kabisa. Yaani haufanyi kazi yoyote, hutoki jasho, hufanyi chochote.
Kuongea.
Kwa hiyo ile kiasi cha wanga ulichokila chote kinaingia kwenye
Okay.
Mwili.
Oh.
kinaingia, kinakuwa stored, kinakuwa kinahifadhiwa kwenye misuli, kwenye ini na kwenye sehemu zingine. Kwa hiyo sasa kile kikibaki pale, maana yake haukitumii. Baada ya muda ile wanga inakuwa converted, yani inatengenezwa, inapelekwa kwenda kwenye kama fat like, yani zile kama mafuta ambayo yanakuwa yanatengenezwa, yanakuwa stored kwenye kuzunguka moyo, mengine kwenye mishipa ya damu, ambayo hiyo ndio inakuja kuleta baadaye unakuja kupata changamoto ya kuwa na shinikizo kubwa la damu kwa sababu ya ile athari ya ile wanga, kwa sababu wanga pia inaweza ikapelekwa kwenye cholesterol.
Ndio. Mafuta. Okay.
Unasikia mafuta, hiyo cholesterol, yale mafuta yakiwa mengi huwa kuna mwili kuna tabia yanaweza yakakaa kwenye mishipa ya damu. Kwa mfano mishipa ya damu ni kama bomba la maji, linapitisha damu. Kwa hiyo ile damu unapo bomba la maji ukiliwekea kama ukoko ndani, yani ukawa ukiliwekea kama au likatoka kama kuka kuna ukoko ukoko ndani, maana yake linapitisha kidogo kwa shida.
Maji kwa shida.
Sasa ni mishipa ya damu iko hivyo hivyo kwamba unapokuwa na cholesterol nyingi ambayo imesababishwa na hivyo vyakula vya wanga fat, unapata hiyo shida kwamba kama vile vinajideposit pale, yani vinajishikiza kwenye zile kuta za mishipa ya damu kwa ndani. Hiyo inakusababisha kwamba baada ya muda unaanza kupata shida ya kupitisha damu, shinikizo la damu. Kwa hiyo ndo baadaye unakuja kupata hicho kiharusi. Sasa wazee wetu wa zamani na lifestyle ya zamani, watu walikuwa wanakula ugali mkubwa, lakini muda wote yuko shambani, analima, anafanya nini, kwa hiyo anakuwa yuko vizuri.
Kiharusi. Analima basi. Anaweza kuwa. Basi ni saa 2 kamili, ni muda news update. Sikiliza, najua bado una maswali yako. Tunarudi hapa baada ya news update, tutakuwa tukimalizia malizia na daktari. Tunazungumza kuhusu kiharusi. Kama naona una swali lako andika kwenye ukurasa wetu wa YouTube au kupitia 0683802966.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. News Update.
Mkuu mkoa wa Tabora Bwana Paul Chacha ametangaza dau la shilingi milioni 20 kwa mtu yeyote atakayefanikisha kukamatwa kwa mtuhumiwa wa mauaji ya watoto wawili kisha kuwazika ndani ya nyumba yake katika kijiji cha Usimba wilayani Kaliua, ambapo tukio hilo lilitokea mwaka 2022 na mtuhumiwa huyo kutokomea kusikojulikana. RC Chacha ametangaza dau hilo wilayani Kaliua katika ziara ya waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Daktari Dorothy Gwajima ya ukaguzi wa miradi ya kimaendeleo mkoani Tabora, ambapo watoto hao wawili waliuawa walikuwa watoto wa kambo wa mtuhumiwa.
Yule bwana ana jina kama mimi Chacha, mnamkumbuka? Na nilitangaza kipindi kile nikasema atakaye mkamata huyo mtu au akaionyesha serikali au polisi kwamba yule Chacha aliyenyonga watoto wawili wa mke wake akawafukia ndani yupo mahala fulani, nilisema nitatoa milioni 10. Sasa naongeza, yeyote yule atakayejua yule mtu yupo wapi, mimi nitampatia milioni 20 kutoka mfukoni mwangu. Si mnamkumbuka yule jamaa? Alikuwa anaishi kitongoji kile na watoto wale tuliozika pale pale, na mnamfahamu, alikuwa gaidi kweli kweli. Mheshimiwa Waziri, yule bwana alikuwa anamlaza mke wake chini ya mti kama pale, yeye analala ndani miezi 6. Siku hiyo wakagombana, mvua imenyesha, mama anakimbilia ndani, wakagombana. Mama yule Walivyogombana akaona amezidiwa, akakimbia kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji kujisalimisha. Yule bwana akamkimbiza, alipofika kule ameingia kwa mwenyekiti wa kitongoji akarudi. Alivyorudi watoto wake wawili ambayo hajazaa naye, mmoja ana miaka 6, mwingine ana miaka 4. Akawashika usiku wa manane akawanyonga wote. Akachimba shimo ndani ya nyumba hiyo akawafukia kichwa chini miguu juu. Hivi huyo mtu tunahitaji kutafuta namna ya kumtafuta kwa namna yoyote ile itakayowezekana na kwa utaratibu utakaowezekana kwa kipindi hicho tumkamate.
Dereva wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Tino Ndekela na wenzake 7 wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka 20 likiwemo la wizi wa mafuta ya petroli na diesel zaidi ya lita milioni 9.9 na kusababisha hasara kampuni ya kimataifa ya kuhifadhi mafuta TIPA Tanzania ya zaidi ya shilingi bilioni 26. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mfanyabiashara Fikiri Kidevu, Amani Yamba, Mselem Abdalla, Kika Sanguti, Twaha Salum, Gaudens Shayo na Hamisi Hamisi, ambapo walisomewa mashtaka hayo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana mbele ya hakimu mkazi Beda Nyaki. Washtakiwa hao walisomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Cuthbert Mbilingi, ambapo walidai walitenda makosa hayo kati ya Januari mosi mwaka 2019 hadi Disemba 31 mwaka 2022 eneo la Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam. Rais William Ruto amewasilisha kesi katika mahakama kuu akidai mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi za kupinga kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua kama naibu rais. Kesi hiyo imewasilishwa wakati majaji watatu wakianza kusikiliza kesi ya kupinga mchakato wa kumwondoa Gachagua ofisini. Kupitia wakili Adriani Kamotho, Rais William Ruto anasema ni mahakama ya upeo pekee iliyopewa mamlaka kusikiliza kesi zinazohusu kuondolewa ofisini kwa naibu rais, hivyo kuitaka mahakama kuacha kusikiliza kesi hizo na badala yake kuzielekeza kwa mamlaka ya upeo. Asante kwa kusikiliza News Updates. Jina langu ni Runama Bai. Endelea kusikiliza EastAfricaRadio.
News Update. 96.8 96.8 EastAfricaRadio. Musoma. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunakukaribisha kuwa sehemu ya Mamalishe 2024 kwa kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi kupitia 0787 633 313. Mamalishe 2024. Bila wewe hatutoboi.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho 94.7
94.7 Nairobi.
EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, Nairobi. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Haya ni saa 2:07. Asante kwa kampani yako, endelea kubaki hapa hapa pamoja na sisi. Ni kuambie tu yako mengi sana ya kujadiliana pamoja hapa, lakini kubwa tu ni kukumbushe tu kwamba tunazungumza kuhusu changamoto za matatizo au magonjwa ya kiharusi.
Lakini kabla ya yote nikukumbushe tu kwamba East Africa TV na EastAfricaRadio inakuletea Mama Lishe msimu huu wa 2024. Mashindano haya ni makubwa kabisa ya kupika hapa nchini Tanzania. Huu ni msimu wa 5. Jambo letu limetimia. Nikwambie tu mambo haya yataanzia wilaya ya Kinondoni, na kwa kutambua kazi kubwa sana ambayo inafanywa na Mama Lishe, nimependa sana Hussein kwenye dondoo za michezo anatuhusianisha namna ambavyo Mama Lishe hao wametulea na anatutajia mastaa kubwa kabisa kwenye soka duniani ambao wamefika hapo ambapo wapo tunapotamani, kwa sababu mama zao Mama Lishe walijipinda usiku na mchana kufikisha ndoto hizo. Sasa sisi kwenye msimu huu mwingine wa 5 tupo kutambua juhudi hiyo ambayo Mama Lishe wote wanaifanya. Lakini sasa nikwambie tutafanyaje? Sisi tunakukutanisha. Tutakutana Mwananyamala, uwanja wa Mwinjuma tarehe 30 mapema kabisa saa 1 asubuhi. Sikiliza, ni mapema saa 1 asubuhi. Utasema tu kwamba ulinisikia nimekuambia, ukafika pale mambo yatakaa vizuri. Sasa pale tutamjua nani ni mkali wa kupika maandazi. Unajua maandazi? Utajua maandazi yanapikwa vipi, wenye kuweka iliki, wenye kuweka nini, malaini sana, sijui malaini. Njoo pale, wewe si unajua? Na uliniambia umezaliwa Tanga. Sikiliza, njoo tushindane hapo, utakuwa Kinondoni, pishi la maandazi atapatikana mshindi. Unachotakiwa ni wewe kuja na vyombo vyako tu vya kupikia. Yaani njoo na vyombo vya kupikia. Afu sijui unga, mafuta, sijui viungo, sijui nini, gesi ya kupikia, sijui vyote tuachie sisi. Tunataka kuona ufundi tu wa wewe na vitu vyako hivyo vya kupikia, afu mshindi atapatikana. Zawadi ni kibao zitatolewa, ikiwemo viwanja. Elewa viwanja, viwanja ni viwanja vya kujenga, viwanja vipo, mafriza, majiko pia yatatolewa. Mama Lishe 2024 imedhaminiwa na Airtel Money, Mwenda Pole Real Estate Company Limited, Kilimanjaro Institute of Technology and Management, Jarden Home Store na Eco Africa. Haya, njooni tupike maandazi, mambo yote yatakaa mazuri kabisa. Kinondoni muda ndio sasa. Mimi nasema sana hii na naipenda sana kusema Mama Lishe 2024, bila wewe hatutoboi. Kwa kweli hatutoboi hata kidogo bila wewe Mama Lishe. Tuko hapa na tunamalizia malizia mahojiano yetu tukizungumza kuhusu changamoto ya ugonjwa wa kisukari, na maswali yenu pia ninayaona yako mengi. Tuko na Daktari Kilanga, daktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu, hospitali ya taifa Muhimbili, tukijadili kuhusu changamoto hii ya kisukari. Daktari yako mengi kiharusi, asante. Yaani kisukari kimefikaje tena? Kiharusi, stroke, tunajadili kwa ukubwa kuhusu hili. Matibabu yamekuwa makubwa kiasi gani? Tunasikia sasa hivi Tanzania tunaenda kwenye mambo ya utalii tiba na mambo mengine kama hayo. Nafahamu magonjwa haya yakitokea, mtu anatakiwa kufanyishwa mazoezi na mtu anaweza kurecover angalau vile viungo kwa kiasi chake. Tumefika wapi?
Naam, kwa kiasi fulani tumepiga hatua kwa kweli kubwa katika kutibu magonjwa haya ya kiharusi. Cha kwanza tunashukuru serikali kwa kutusaidia kuweka angalau miundombinu kwenye hospitali za mikoa karibu zote. Sasa hivi kuna CT scan ambayo mgonjwa mwenye kiharusi akipata au mgonjwa mwingine yoyote anaweza akafanyiwa angalau ile CT scan ambayo ni kitu cha kwanza kabisa kwa ajili ya kugundua kwamba kweli huyu mgonjwa amepata aina fulani ya kiharusi. Hiyo ni kwenye uwezeshaji. Alafu kwenye upande mwingine ingawa bado kuna changamoto, lakini tumepiga hatua kubwa kwenye kupata wataalamu wa mishipa ya fahamu ambao wamesomea hayo mambo ya mishipa ya fahamu ya madaktari bingwa. Kwa sasa hivi tuko 21 Tanzania nzima, lakini hapo nyuma kidogo tulikuwa watu wachache.
21.
Kwa hiyo angalau kuna ongezeko kidogo la wataalamu, ingawa bado ni wachache sana kulinganisha na population ya watu kama milioni 69 ya Tanzania nzima. Hiyo ni kwenye upande wa kitaaluma na kwenye uwezeshaji, lakini pia tumeanzisha stroke unit, yani ile unit kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wenye kiharusi ambao wanahudumia kwa dharura. Kwa Tanzania tumeanzisha, ziko sehemu mbili, center ziko mbili, hapo Muhimbili, Mloganzila, alafu Muhimbili Mloganzila, alafu na Bugando imeanza.
Okay.
Ndio tumeanzisha sasa hivi kwa hizo huduma.
Okay.
Kingine ambacho tunakifanya kwa sasa hivi, tunajaribu tunaweza tukawatibu kwa kwa haraka, hasa wakifika kwenye ule muda ambao wanaweza wakatibiwa kupunguza yale athari. Ndio maana tumekuja hapa kwa ajili ya kujaribu kuambia watu, jamani, mkipata dalili hizi hapa njooni haraka hospitali, tunaweza tukawatibu kwa namna hii, angalau tunaweza tukawasaidia kupunguza yale madhara makubwa yanayoweza kusababishwa na nyie kutokutibiwa kabisa au kuchelewa sana.
Kimbia hospitali.
Kingine tunaweza tukafanya pia ya mazoezi tiba. Yapo senta nyingi tu kwa sasa hivi zipo. Kwa Muhimbili tunazo senta mbili, na upande wa private zipo, na kwenye baadhi ya mikoa kuna hizo senta ambazo zinaweza zikakusaidia wewe. Kuna wataalamu wapo kabisa wazuri, wanaweza kukufanyia mazoezi na vifaa vipo. Kama umepata hiyo changamoto ya kiharusi ukawa bado na zile changamoto za kutembea, labda una disability yoyote, wanaweza wakakufanyia mazoezi ukapata angalau ile kuongeza ile thamani yako ya maisha, kuimprove quality of life.
Okay.
Kwa hiyo tupo hapo ambapo tunaweza tukawasaidia. Dawa zipo zingine za kutibu kwa haraka, lakini tunajitahidi kuongeza uwezo kuweza kupata hizo dawa za kuweza kumpa za kuchoma ambazo tunataka tuanze kuzitoa, hasa kama mgonjwa atakuja ndani ya ule muda ambao anaweza akafaidika.
Kabisa.
Na tunajaribu kujenga uwezo kwa ajili ya kufanya pia na operation za kutoa, kama mfano ile damu imeganda kwenye, I mean imevujia kwenye ubongo, kama anaweza akafit, tunajitahidi kujenga uwezo.
Yes.
Baada ya muda si mrefu tunaweza tukafanya hizo tiba hapo Muhimbili na kwenye senta zingine. Kwa hiyo tumefikia kwenye hatua hiyo hapo. Kwa kifupi,
Haya daktari, ikiwa ndo niko huduma, niko kwenye, tuko nyumbani, tuko kwenye usafiri wa umma, tuko popote, kwa sababu mimi najua athari zake zinaweza kumtokea mtu sehemu yoyote. Unamsaidiaje mtu ambaye unamuona ana dalili ile ndo stroke imempata pap hapo? Nini tunatakiwa kufanya?
Kama nilivyokuwa nimesema, baada ya kuzigundua hizo dalili unampeleka kwenye hospitali ya karibu ambayo unaona anaweza akapata huduma angalau ya kwanza. Kwa Dar es Salaam hapa senta zote tumeziwezesha kuweza kutibu hasa hasa ile aina ya pili ya aina ya kwanza ya kiharusi ile ambayo ni ischemic. Wanakimuona kwa zile dalili, kuna CT scan ipo Mwananyamala, ipo Temeke, ipo Amana na Muhimbili zote, Mloganzila na Upanga zipo. Alafu pia kuna na hizi center za private. Kwa hiyo akipata anaweza kaenda kwenye hiyo center kwa haraka sana, kwa sababu kwa wakazi wa Dar es Salaam hata kama sio karibu na hizo hospitali, anaweza kaenda kituo cha afya cha karibu. Kwa zile dalili tu tunajaribu kuwajengea uwezo ili kusudi waweze kuwa na kuweza kutambua ile kudiagnose na kufanya zile hatua za awali za kumsaidia huyo mgonjwa. Alafu pia ile referral system ya kuwarifaa wagonjwa, akishaona anaweza kumrifaa mara moja kwa haraka. Kwa mikoani ipo, kwa sababu kwenye hospitali za mikoa kuna hizo angalau zile CT scan. Changamoto labda ni kwenye kumsafirisha ule mgonjwa, lakini pia uwezo tunawajengea wale madaktari walio kwenye mikoa waweze kutambua. Alafu pia tunataka tuandaa, tuko kwenye mchakato wa kuandaa kama platform fulani ambao tutakaa madaktari ambao ni madaktari bingwa wa mishipa ya fahamu, tuwaweke madaktari karibu wote ambao katika mikoa mbalimbali ambao wanaweza wakawa ni first respondent, kwamba ikitokea hii kitu anaweza akampigia simu fulani au akamuona mtu, akamuuliza swali mtu fulani akapata msaada hata akiwa kule.
Okay.
Hiyo kitu tunataka tu iko kwenye ili kusudi kuweza kuwasaidia kwa haraka.
Tusaidie hiyo.
Lakini kikubwa sana ambacho tunakifanya kwa sasa ni kujaribu kuwaelimisha watu waweze kuziona hizo dalili mapema na kuja hospitali kwa haraka, kwa sababu hata kwa Dar es Salaam hapa hapa pamoja na changamoto zilizopo, lakini bado ile watu kugundua zile dalili kwamba huyu mgonjwa amepata kiharusi zinachukua muda, anazunguka sana, anatoka pale anaenda kwenye dispensary, anaambiwa hii ni nini, anazunguka. Kwa hiyo by the time anakuja kwenye kituo kikubwa ambacho inaweza kumpa msaada kwa haraka, anakuwa ameshachelewa sana. Kwa hiyo hivyo ndio tunajaribu kuwasaidia watu waweze kugundua hizo dalili kwa haraka.
Kufanya. Jamani daktari, tunashukuru sana na nashukuru jamani kwa wengi ambao mmekuwa mkiuliza maswali yenu, bila shaka nimeyauliza yote. Nilikuwa na Daktari Kilanga, ili jina la mwanzo
Marcelinus. Marcelinus.
Sawa kabisa daktari, hii inafanya mazoezi.
Naam.
Ni daktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tumejadili mengi sana kuhusu ugonjwa wa kiharusi. Asante sana daktari, tunashukuru sana kwa elimu ambayo tumeipata.
Asante sana.
Haya, Asante.
Karibuni sana.
Tukirudi itakuwa ni muda wa wino mzito. Tuko hapa.
Wewe Mr. Thomas babu. Yaani umekaa mfuko wa bura babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu. Mimi nataka kusikiliza ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nchi yake.
Jani.
Jani.
Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe Jani, sinaambia inasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
We got the DJs. You're listening to K.
DJ.